Ahlan wa sahlan, mwanafunzi mpendwa na wasikilizaji wote, tunawakaribisha sana katika masomo haya ya mtandaoni. Karibu. Mwanafunzi mpendwa, tungali tunapiga kasia, tungali tunaelea, tungali tunazama, tungali tunakitakina katika aina ya maneno. Na nakukumbusha katika somo letu la hapo awali tuliweza kujifunza kuhusu vihisishi. Na nakumbuka tulipokuwa tukiorodhesha tukisema kuwa kuna tofauti ya vihisishi na vihusishi. Nikitumai bado hujasahau vihisishi ni nini. Na iwapo labda unaungana nasi kwa mara ya kwanza, labda unashangaa mbona twazungumzia vihisishi na hujaweza kupata maarifa au jumbe kuvihusu. Ningependekeza urejee katika video ya hapo awali ili uweze kujifahamisha vihisishi ni nini. Na ukija hapa hakikisha una subscribe ili ukifanya hayo uweze kuzidi kufaidika, ili video zinapochipuka uweze kupata maarifa hata zaidi. Basi mwalimu wako Yusuf Bahati na kuelekeza moja kwa moja kuhusu vihusishi. Vihusishi ni nini? Kihusishi ni neno ambalo huonyesha uhusiano. Kwa hivyo husisha, kihusishi kinatokana na neno husisha, na maneno haya ama vihusishi huonyesha uhusiano baina ya neno moja na neno au maneno mengine au uhusiano wa kitu na kingine. Katika vihusishi hivi tutavigawa katika makundi mbalimbali. Vihusishi vya kwanza tuna vihusishi vya mahali. Hivi najua una mazoea kuvitumia. Huenda, na ndio sababu nilikuambia pasipo maneno haya huenda basi lugha isiwe. Huenda hata mara nyingi huwa unasikia maneno haya yakitumika katika mazungumzo, lakini labda hujaweza kuketi pale ama hujaweza kuzingatia ili uweze kujua ni aina gani ya maneno. Basi vihusishi kuonyesha uhusiano baina ya neno na jingine au na maneno mengine au kitu na kingine. Vihusishi hivi vya mahali tuna mfano juu ya. Kitabu kimewekwa juu ya meza. Mkabala na. Mkabala na yamaanisha ana kwa ana ama mbele ya. Kwa hivyo unasema labda shule yetu ya Bongo i mkabala na mto Fagia. Katika ni kihusishi, na nakurejesha hapo nyuma tuliposema vielezi vya mahali, tukasema katika peke yake na nyumbani peke yake haviwezi kuwa vielezi vya mahali. Tukisema katika nyumba, hicho ndicho kielezi cha mahali. Tukiondoa hiyo nyumba nomino, tubaki na katika. Katika ni kihusishi cha kuonyesha mahali. Ameingia katika nyumba. Kwa hivyo kihusishi pekee ni katika. Vihusishi vingine ni nje ya. Yuko nje ya darasa. Karibu na, ameketi karibu na mti. Mbali na, yuko mbali na nyumba. Na nataka kidogo katika mbali na utofautishe mbali na ya kiunganishi cha kuongezea na mbali na ya kihusishi. Mbali na yamaanisha si karibu na. Nikisema amesimama mbali na mto, kumaanisha umbali au masafa au kitaarifa. Zaidi ya mbali na, hatuna kando ya. Amesimama kando ya ziwa, kando ya mto, kaskazini mwa. Kwa hivyo unasema anaishi kaskazini mwa nyumba yetu, anaishi kaskazini mwa nchi. Na nataka uone pale tukitumia ni kaskazini inaenda na mwa katika pembe hiyo ya dunia. Tukisema mashariki tunasema mashariki ya, mashariki ya nchi, mashariki ya ziwa, mashariki ya anakoishi na kadhalika. Tukija kwenye Vile vile ni kihusishi. Ameenda kwenye duka, ameenda kwenye nyumba. Tukija miongoni mwa, kihusishi cha kuonyesha mahali bado. Ukisema yeye ni miongoni mwa waliosimama, yamaanisha yeye pamoja na waliosimama wa mahali fulani, ni miongoni mwa, ama utamhesabu kati yao. Kwa, ukitaja jina la mtu. Na nataka hapa uelewe vizuri, tunaposema matumizi ya kwa kuonyesha kihusishi, tunaposema kwa jina la mtu, nataka ujue hatua hizi. Kwa, unapotaja jina la mtu, kwa Juma, kwa Maria, kwa Neema, kwa Rehema, kwa Bahati na kadhalika. Hayo ni majina ya mtu ama ni majina ya watu. Vile vile unapotumia kwa ya kuonyesha kihusishi, unaweza taja wafanyakazi, kwa fundi, kwa sonara, kwa rubani, kwa daktari, kwa mwalimu, kwa topasi na wafanyakazi wengine wote ambao unawajua, ukiongezea hata wapishi, kwa mpishi na kadhalika. Hiyo itaonyesha kwa, na huwezi sema tu kwa peke yake, lazima useme kwa mpishi ndio iwe kihusishi. Huwezi tumia tu kwa pekee, kwa sababu kumbuka kuna matumizi ainati ya kwa ambayo iliyasoma hapo awali. Tukija kando kando ya, labda unasema mmea huo unaota kando kando ya ua, hiyo yaonyesha mahali vile vile. Pembeni pa, ameenda pembeni pa darasa, kando na, kati ya. Ukizungumzia kati ya kuonyesha mahali ambapo yawezekana mmoja yuko hapa, mwingine kando, yeye yuko pale katikati, ambapo kuonyesha kihusishi unasema amesimama kati ya, labda kati ya Juma na Onyango. Labda unasema Rehema amesimama kati ya Juma na Onyango. Kisha tukija mvunguni mwa, najua hapo mwajua ni chini ya, mvunguni mwa. Labda unasema mtoto ameingia mvunguni mwa kitanda. Huko mvunguni yaonyesha mahali. Tukija kihusishi kingine cha kuonyesha mahali, mbele ya, ambapo kama amesimama mwalimu amesimama mbele ya wanafunzi. Vile vile tuna nyuma ya na kadhalika. Tukija vihusishi aina nyingine, mbali na vihusishi vile vya mahali, tuna vihusishi vya wakati. Vihusishi vya wakati ni baada ya. Hii baada ya yaonyesha kitendo kimetendeka, sasa kilichofuatia. Sasa hapo ndo tunaona tuna wakati. Vile vile tuna kabla ya, kuonyesha kitendo, labda tukio limefanyika kabla ya muda wenyewe kutimia. Vile vile tuna hadi. Mfano unasema sijamuona, sitaondoka hadi afike. Hadi yaonyesha muda unaofuatia. Tukitumia tangu kuonyesha wakati, vile vile yaonyesha wakati uliotangulia, ambapo unasema sijamuona tangu jana, tangu ama tangu zamani tumekuwa tukiishi hapa. Ukitumia hadi yaonyesha muda ujao au muda ambao unasubiriwa, ambapo unasema sitaondoka hadi afike au mpaka afike. Mpaka vile vile yamaanisha hadi kama kielezi cha wakati. Vielezi vya mwisho, si vielezi, samahani, yaonekana kidogo tu, tunasema vihusishi vya wakati. Tuna baada ya, kabla ya, tangu ikiwa na maana ya tukio lililotendeka, ambapo unarejelea wakati uliopita. Tukija hadi ni kuonyesha jambo ambalo litatendeka au wakati unaofuatia au mpaka.
Kisha tuna vihusishi vya kulinganisha, kuliko, na ambapo najua kuliko huwa tunalinganisha pasipo kuongeza viambishi vyovyote, ambapo unasema yeye ni mnene kuliko mimi, kitabu hicho ni kizuri kuliko kile, maisha haya ni mazuri kuliko ya kale, au kushinda vile vile ni kihusishi cha kulinganisha, ambapo unasema mambo haya ni mazuri kushinda hayo. Mwanafunzi mpendwa, natumai umeweza kufaidika kuhusu vihusishi ni nini, aina ya vihusishi, aina mbalimbali ya vihusishi, nikikukumbusha kuwa pia katika mtihani ujiandae maswali kutambua aina ya vihusishi katika sentensi, aina ya vihusishi katika fungu la maneno, na vile vile usisahau ni aina gani ya vihusishi. Na kupongeza tena tena sana nikikwambia kuwa hamna aliye bora kama wewe. Ukijiamini wewe ni bora, utazidi kuwa bora hata zaidi, kwa kuwa haya yote yanazidi kukuimarisha na kukufanya uendelee kuwa bora. Kwa sasa nitakwambia usiende mbali, kwa kuwa aina ya maneno bado tungali tunaendelea na somo letu. Shukran.